Nisiende leo Jumatano wala Ijumaa, nitakwenda Jumapili, au nimepata jina lao. Ni watu wenye sera za chukua chako mapema. Watu wenye sera za nini? Chukua chako mapema. Mimi sijasema CCM, nimesema tu chukua chako mapema. Usije kanifa. Bwana asifiwe sana. Na nilipoangalia Biblia nimewakuta wachache, nataka nikusomee majina yao. Mmoja ni Akani, hebu sema Akani. Mwingine ni Gehazi, mwingine ni Anania na Safira, na wengine wengi. Sasa na wewe pia kama huji nitakuwa pengine na wewe sera zako ni hizo hizo. Chukua chako nini? Mapema. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Atatubariki. Tukimtanguliza yeye, nataka nikwambie atakubariki. Haleluya. Usifike mahali ukasema kwamba pengine nikienda sana pale muda wangu utakuwa mwingi nimeutumia kanisani, kwa hiyo shughuli zangu zitalala. Ndugu, nimekuambia tena, anaweza akawabana hawa wateja wasije. Haleluya. Umekaa pale masaa na masaa hakuna kitu. Lakini ukimtanguliza Mungu anaweza kufika mahali akafanya kwamba uzidiwe na wateja. Uzidiwe na nini? Ile saa moja tu utakayokaa pale, kwa sababu kwanza umemtanguliza Bwana, basi kile ulichokitafuta. Nimeshatoa mfano wa Petro kwamba Petro alipotoa mtumbwi wake akampa Yesu, Yesu naye akampa samaki wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe na sera za chukua chetu mapema. Wewe ngoja Bwana atakubariki kwa wakati wake. Nimefanya kazi benki kwa miaka 26. Miaka mingapi? 26 ndio nikajenga nyumba hii hapa nayokaa. Bwana asifiwe sana. Na kupata gari hili ndio nalo hapa. Nimepita kwenye vipindi vigumu sana. Kwa sababu nilikuwa kiongozi sasa. Hata wale walio chini yangu, bosi naye bwana, hata kagari hapa. Lakini nikiangalia namna zao za kupata hilo gari na nyumba, sio fungu langu. Haleluya. Kwa mimi nikasubiri wakati wa Bwana. Jamani, nina nyumba ama sina nyumba? Jamani, nina gari ama sina gari? Nina familia ama sina familia? Jamani, Mungu hachelewi. Hiyo sauti inakuambia kwamba bwana chukua chako mapema inakudanganya, maana utaiba. Ukichukua chako mapema fanyaje? Mwishoni ukiulizwa unasema, bwana niliona kakoti haka kametoka Babeli. Nikaona kananifaa. Nikaona kananifaa. Anania na Safira naye akasema, bwana, hii ndio thamani ya kiwanja leo. Petro anauliza, sasa kulikuwa na haraka. Kwani kiwanja si cha kwenu? Si ninyi wenyewe mmesema kwamba mtauza mlete katika miguu ya mitume. Sasa hii ficha ya kisehemu kingine alafu mnaleta hii na mnasema kwamba hii ndio yote. Vipi? Hamkunidanganya mimi, mmemdanganya nani? Roho Mtakatifu. Jamani, walizikwa hapo. Mwanamume akazikwa. Mwanamke naye akaja, kumbe naye sera zake ni zile za chukua chako mapema, naye akazikwa. Haleluya. Story ikaishia hapo. Wapendwa, Mungu wetu hajabadilika. Bwana apewe sifa. Kama aliwabariki wengine na sisi atatubariki, kwa sababu sisi ni watoto wake kikweli kweli. Hakuna upendeleo kwamba kulikuwa na watoto wale na watoto hawa. Hapana. Hata kama mzazi unaweza ukamwona mtoto huyu labda ni bora kuliko yule, lakini kwa Mungu sio hivyo. Haleluya. Sisi wote aliyotuita, akatuosha, akatutakasa kwa damu yake ni watoto wapendwao. Ni watoto namna gani? Kwa hiyo na wewe mpe moyo wako Mungu, mpe moyo wako 100 kwa 100. Usibanie chochote. Kama anavyosema, mpende kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako, kwa nguvu zako zote. Mtu mmoja alikuwa ni, sasa hivi tunavyozungumza, ni daktari mmoja bingwa sana kwenye mambo ya moyo. Yeye asili yake ni mtu wa Armenia huku Middle East na ni huku Mashariki ya Kati, lakini amekulia Marekani kule na ameokoka na mpenda Mungu sana. Lakini kuna wakati sasa katika kusomea udaktari huo na nini akawa anashindwa shindwa na nini, mwishoni akaenda mbele za Bwana, mbona mimi sasa nikijaribu sifanikiwi si? Yesu ni nani? Bwana akamjibu akamwambia, kwa sababu pamoja na kwamba unasema kwamba mimi ni Bwana wako, lakini ukweli ni kwamba hujanifanya sawasawa kuwa Bwana wako. Yaani una mambo yaani kama vile mimi ni Bwana Baki, si ndio? Lakini kwa jinsi ilivyo mimi sijawa Bwana wako kikweli kikweli kweli. Lakini hebu jaribu kunifanya niwe Bwana wako uone. Jamaa kweli akatii lile neno, akamtanguliza Mungu kwa Yaani hivi tunavyozungumza ni daktari bingwa sana wa mambo ya moyo kwa kule Marekani. Lakini hiyo haitoshi, anampenda Mungu. Ingia kwenye YouTube kule utakuta kanda zake, ana mafundisho mazuri sana. Lakini kwa sababu anasema nilipotii neno lile kwamba nifanye, maana Yesu amesema kwamba kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamyafanyi ninayowaambia?